Ni ndoto ya kila mwanamke kuvishwa pete hii, lakini ndio iliyofanya wanawake wengi sana leo wako wanalia na kuhuzunika sana, ili hii ndoto itimie katika vidole vyao, alafu wapige picha namna hii. Lakini hii pete ili ikae katika kidole chako, my dear, sio kitu kidogo sana, ni kitu kikubwa sana na ni very easy sana. Hii pete huwa haikai katika kidole cha mpumbavu, na katika kidole cha mpumbavu isipokaa huwa analalamika sana, Mungu mbona umeniacha? Mungu mbona umenitupa? Mungu sijui nini, akimlalamikia Mungu kwa mambo mbalimbali. Usichokijua ni nini? Usipokijua hii pete ili ikae katika mkono wako, inatakiwa ujiulize ni mbegu gani uliopanda ili hii pete itimie katika kidole chako. Hapo ndipo ambapo watu wamepotea. Mbegu wanayopanda ni tofauti na vile matarajio yao yalivyo. Yaani mtu anapanda ngano anasubiri kuvuna mahindi, ni kitu ambacho hakipo. Niko nina maana gani, mtu wa Mungu? Niko namaanisha hivi, ni kitu kidogo tu, very easy. Umetumia nguvu kubwa sana kufosi mahusiano mpaka uwe na mtu ambaye uko naye leo, lakini huyo mtu ambaye uko naye leo ni yule ambaye ulifosi aidha kwa maumbile yako ambavyo umeumbwa, aidha ulifosi kwa uzuri wako ambaye umeumbwa, na yule alikuja kwa sababu ya maumbile yako, alikuja kwa sababu ya uzuri wako, bali hakuja kama wewe ndo hatima yake. Ah, my God, my God. Na hapo ndipo ambapo wengi sana wamepotea na kuanza kusema kila siku nimekuwa ni mtu wa kuanzisha mahusiano, lakini mahusiano hayaendi. Listen me careful my dear, usihangaike sana kutengeneza shepu ili upendwe, usihangaike sana kutengeneza sijui nini ili upendwe. Kitu cha kukitengeneza, maandiko yanapata kuniambia uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Why atasifiwa? Kwa sababu ana tabia fulani. Sasa swali la kujiuliza ninakuachia kwako tu, mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kwa kutulia, jiulize mwanamke amchaye Bwana ni nani? Alafu ukijua ni nani, anza kuangalia tabia za huyo mwanamke, anza kuzifata. Wiki moja hii pete itatimia katika mkononi mwako. Lakini ujinga mkubwa ni kudanganyana pale, anayekuloga Sumbawanga, anayekuloga Mafiati, anayekuloga Nigeria, anayekuloga sijui wapi, ninakurejeshea mume wako. My dear, hakuna mume wako atajirudi. Ili arudi ni wewe mwenyewe uache kujiloga. Unajiloga mwenyewe na kujidanganya mwenyewe. Na mimi ninaivaa pete hii, niko ninaamini ya kwamba yule mwanamke ambaye tabia zake zitendana na mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza kabla ya mwaka kuisha, wakifuata zile tabia, hii pete imo vidoleni mwao. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Usifosi sana.